Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Shara'tu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasr al-uquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, mustami'una alkiram, ikhwan ndugu zangu. Ama anwani yetu ya leo, ikhwan ndugu zangu, inaitwa ad-dukha, kwa maana kizunguzungu. Tunaelezea kizunguzungu ambacho kinachowapata watu na hatimaye kuathiri sana maisha yao na kuwaletea matatizo mazito sana katika uhai wao. Sasa tutazame ule mtazamo wa upamoja wa ujumla jumla tatizo hili la kizunguzungu. Tunasema ad-dukha huwa mustalahu yustakhdamu alwasfi majmu'ati min al-ahasis. Nasema kizunguzungu, mwanachuoni huyu kadri anavyotueleza asema kizunguzungu ni moja ya jambo ambalo huleta mtokeo yake katika hali kwa mambo ya kihisia, yani zile hisia za mwanadamu ndizo zinazoenda kuvurugwa katika hali za namna hiyo. Sasa ahasisi zile zinapovurugika au zinapopatwa na shida, kuna kitu kinachotokelezea ambacho mithlu shuuru biighmai au alwahni au aldhu'fi au ikhtilali atawazun. Mtu huyu anapokuwa katika hali hiyo sasa ya kizunguzungu, utamkuta kwamba yani haeleweki eleweki, kachoka, kayumbayumba na yumbayumba, kama mlevi sio mlevi, mgonjwa si mgonjwa, kuchoka sio kuchoka, yani yupo katika tabu tabu tu, anaona hata akisimama ni shida, akikaa ni shida, bora hata alale, hata kama akilala ataona ni nyumba kama inafanya hivyo katika mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo na kuweza kumfanya mtu huyu kuona yote yanayomzunguka kana kwamba yanatikisika au yanazunguka pia kama jinsi anavyozunguka yeye. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo leo nimeamua nilianze kulieleza. Biidhnillahi tabaraka wa taala linaweza kukusaidia wewe au wewe ukaenda kumsaidia mwenzio kupitia haya ninayozungumza kwa huruma yake tabaraka wa taala. Kisha mwanawazuoni huyu anasema watu'tabaru ad-dukha wahidat min baini al-asbab al-akthar shuyu'a liqiyam al-balighina bi ziyadati atibaihim. Kama jinsi anavyosema mwanachuoni huyu kwamba imekubalika na kutambulika vizuri kabisa kwamba tatizo hili la kizunguzungu ni moja ya sababu ambazo hutokelezea au huwatokelezea watu wengi sana ambao waliofikia hali ya ubaleghe na kuendelea mbele kulingana na tabaihim, yani zile tabai zao tofauti tofauti na mazingira yao tofauti tofauti. Kama yumkin an yu'thira nubati ad-dukha almutakarrira au dukha almustamirratin ala hayati, kama jinsi ambavyo kizunguzungu hiki kinaweza ikaleta matatizo ya aina mbalimbali katika afya yako wewe msikilizaji, au katika afya ya huyu ndugu yetu ambaye yeye anasumbuliwa na kizunguzungu, tena kizunguzungu chenyewe chenye kujikaririsha mara kwa mara, yani kimekuja ndani ya masaa mawili kimeondoka, kesho tena kitakuja kwa masaa mawili kitaondoka, kesho kutwa kitakuja kwa masaa mawili kitaondoka. Lakini kuna mtu mwingine kizunguzungu chake ni chenye mustamir, ni chenye kuendelea, yani muda wote, asilimia kubwa ya maisha yake yeye ni maisha ya kizunguzungu tu katika hali za namna hiyo. Kwa yote haya tunasema tunaenda kuiondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala na kwenda kumrudishia mtu afya iliyokuwa njema kwa huruma na utukufu wake tabaraka wa taala. Ndio maana sisi nyumba ya tiba na dua tukaweza kuandalia dawa yetu bora ambayo inaweza kwenda kuondosha maradhi haya ya kizunguzungu au tatizo hili la kizunguzungu.
Na dawa yetu hii inaitwa Dukha. Wewe niambie tu Shekh Khamis Suleimani, nataka Dukha. Mimi nitakuwa nimekuelewa kwa maana ya kwamba unataka kutibia tatizo la kizunguzungu linalosumbua katika maisha yako kwa idhini yake tabaraka wa taala, rahmakallah. Lakini vipi utaweza kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na kizunguzungu? Au vipi unaweza kujitambua wewe mwenyewe kwamba ndiye unasumbuliwa na kizunguzungu? Zipo dalili za kizunguzungu ndugu zanguni, ambazo zinaweza kuwa ni moja ya sababu ya kuweza kuzijua, kujua kwamba huyu mtu anasumbuliwa na kizunguzungu. Anasema kad yasifu al-ashkhas al-musabuna bid-dukha biduwari halatihim bimajmu'at min al-ahasis mithl, sema wapo waliokwisha patwa, yani wagonjwa wao wenyewe wamepata kuwaelezea watafiti wanaofuatilia jambo hili la kizunguzungu, wao wakawaelezea kwamba sisi tunapoanza kutokelezewa na hili jambo huwa tunaanza kuhisi hivi, au tunapokuwa katika hili jambo la kizunguzungu tunakuwa katika hali fulani, na hizo zikachukuliwa kama dalili za kumtambua mtu ambaye amesumbuliwa na kizunguzungu au mtu ambaye ananyemelewa na tatizo hili la kizunguzungu. Kwanza, dalili ya kwanza tunasema shuuru zaifu bilharakatin au durani, ni kuhisi udhaifu unaonyemelea katika mwili wako na kuhisi ule uduar, yani ule mzunguko mzunguko, yani umekaa lakini unahisi kama sitofahamu fulani inaanza kukunyemelea, kama nahisi kizunguzungu vile yani, alafu pengine ikawa inatoweka inakuja inatoweka, yani kwa mbali sana unakuwa unahisi vitu vya namna hiyo. Hiyo ni moja sasa sababu inaanza kupelekea tatizo lako la kuanza kuonyesha kwamba wewe sasa upo hatiani na kupatwa na tatizo la kizunguzungu. Ama dalili ya pili tunasema isabati bisudai ma'a duwari au shuuru bil i'yan, nasema ni kupatwa na sudai. Mtu huyu atakuwa na tatizo la kichwa kuwa kinauma cha mara kwa mara, na kichwa hicho kinakuwa maa duwar, yani pamoja na ule kule kuyumbayumba, yani ile, yani anaona kama kichwa kinakwenda, yani mashetani si mashetani, yani hivyo, yani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii ni dalili ya kizunguzungu au ya kuona kwamba unanyemelewa na kizunguzungu. Ama dalili ya tatu tunasema ya adami thibatin au fuqudani al-ittizan, anasema ni kukosa ithibati, yani ule uthibati wako, yani hata ile kizunguzungu ikija kutokelezea huwezi ukasema kwamba sasa ndo nasimika miguu yangu sasa hapa siumbishwi, yani utajikuta wewe mwenyewe tu unazunguka zunguka hivi, yani ile ithibati ya mwili wako inakosekana, na ule uhimili wa kuhimili mwili wako usipelekwe pelekwe au hata yale macho yako yakawa naona kama ile kuzunguka, au akili yako kuidhibiti akili yako isione ule mzunguko zunguko, inakuwa inashindikana katika hali za namna hiyo. Lakini dalili ya nne tunasema shuur kaannaka aim au mushawwas adh-dhihni au shuur bithaqli ras, yani ni kuhisi kana kwamba umekuwa kama mlevi fulani hivi, Unajihisi kama umekuwa kama mlevi fulani au kama mtu aliyetokwa na akili fulani, au ubongo wako unauhisi kama umevurugwa, au kuhisi uzito katika kichwa chako na hatimaye ukaanza kuona kizunguzungu, na usipowahi kukaa chini kama umesimama unaweza kujikuta wewe mwenyewe umedondoka na kilichokudondosha hukijui. Yote haya ndugu zanguni, tunasema tunayatibia sisi Nyumba ya Tiba na Dua chini ya Shekh Khamis Suleimani, ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua kwa dawa yetu hii bora kabisa inaitwa Dukha. Fanya haraka sana ndugu yangu, niambie popote pale ulipo, kama kuna ndugu yetu anasumbuliwa na kizunguzungu cha maradhi ya kisayansi haya, au kizunguzungu kwa maradhi ya kishetani, au ni kizunguzungu kwa maradhi ya kichawi, basi tutaenda kumpatia dawa yetu inaitwa Dukha, na ataenda kupona mtu huyu kwa uweza wake muumba wa mbingu na ardhi, sambamba na ruqya maalum tutakayomfanyia, kama jinsi ambavyo utakapojaliwa kufika ofisini kwetu sisi tunafanya dua kila siku tunamfanyia dua ya mtu mmoja mmoja ya private kila siku tunamfanyia dua mmoja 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 kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Na wewe jitahidi uweze kufika ofisini kwetu tuweze kukusaidia, na hata kama uko mbali bado tutaweza kukusaidia kwa dua na dawa kama hizi, na hatimaye matatizo yako ya kuondoke kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa tustafaru hadhihi alahasis wa tazidu ma'a mashi au wuqufi au tahriki rasi. Asema dalili hizi au matatizo haya wakati mwingine huwa yanatokelezea hasa kihisia, wakati mtu anapokuwa akitembea akaweza kukutwa na tatizo hilo, au anapokuwa amesimama tu labda sehemu anapiga story akajikuta tayari ghafla amevamiwa na kile kizunguzungu, unaona kama anataka kuyungwa, anataka kudondoka, vitu vya namna hiyo, au wakati kichwa akiwa anaongeongea kichwa maana akahisi kama ameenda kuamsha mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo wasahibu diwari, na ikaanza kutokelezea ule kuzunguka na ghithiani, ukaanza kuhisi hata kama kichefuchefu fulani. Katika hali za namna hiyo, zote hizi ni dalili za kizunguzungu. Sasa mata tazuru tabib, ni muda gani mtu anatakiwa aende sasa akaonane na tabibu, aje nyumba ya tiba na dua kwenda kutibika? Yapo mambo ambayo yakikutokelezea, fanya haraka sana, fika ndani ya nyumba ya tiba na dua uje upate dawa yetu hii biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu itakusaidia na kuondoshea matatizo yaliyokuwa mazito kwa uwezo wake mweza muumba wa mbingu na ardhi. Tunasema bishakli ami, kwa namna yoyote ile iwavyo, yajibu ziyaratu tabiba, inatakiwa uende kumtembelea daktari, uweze kufika ofisini kwetu na kuja kusaidika. Idha shu'art bi ayi dukha, utakapohisi kizunguzungu cha namna yoyote ile inatakiwa uje, au durani mutakarira, au kizunguzungu chenye kujikaririsha, jitahidi uweze kufika ofisini kwetu, au duranu mustamira, kizunguzungu chenye kuendelea endelevu, au mufajaa, au kizunguzungu kinachokuja kwa ghafla na kuondoka kwa ghafla, inatakiwa ufike kwetu sisi. Au shadid, au kizunguzungu kinachokuja kwa ukali kabisa kabisa, jitahidi ufike ofisini kwetu. Au limuda tawila, au ni kizunguzungu chako cha muda mrefu, miaka na miaka wewe unaugua matatizo ya kizunguzungu, pia jitahidi ufike kwetu. Au min duni sababi, au imekuja hata we mwenyewe hujui sababu yake ni nini, bado inatakiwa ufike kwetu. Ahsil ala riayati tabiba taria, fanya haraka sana. Mwanachuoni huyu anatoa usia, anasema ahsil ala riayati tabiba taria idha shu'arti bidukha au bidurani hadith au shadid. Sema fanya haraka sana, njoo upate tiba kwa tabibu aliyekuwa mzuri Shekh Khamisi Suleimani, pindi utakapohisi kizunguzungu au ukawa umehisi kizunguzungu aina mpya nyingine tofauti tofauti katika hali ya namna hiyo, au kikali sana, jitahidi uje ufike, hiyo itaenda kupatia tiba. Sasa ni yapi ambayo yatakayo kutokelezea ufanye haraka? Cha kwanza anasema sudaan shadidi mufajaa, utakapokuwa unajiona wewe mwenye tatizo la kizunguzungu una hali ya kupatwa na maumivu ya kichwa tena cha ghafla ghafla, ukawa unaugua maradhi ya kichwa, maradhi ya kichwa yanakuja kwa ghafla ghafla, basi jitahidi sana, chukua hatua za makusudi sasa kwamba hiyo kizunguzungu yako imeshafikia pahala pabaya, uje upate dawa yetu hii ya duha. Tutaweza kusaidia na iweze kutoka tena, tutakupa kwa mujibu wa dozi nzima na tutakufanyia na ruqya maalum ambayo ilishafanyiwa dawa yetu hii, ambapo wewe utaenda kutumia na Mwenyezi Mungu akutangulie. Ama kitu kingine ambacho kama kitatokelezea kwako, basi hiyo iwe ni ishara maalum ya kufanya haraka kwenda kutibika. Wasema alamu sadri, kuwa na maumivu ya kifua, kifua kinakuwa na maumivu makali, basi fanya haraka kuja kuipata dawa yetu inaitwa Ad-Dukha.
Lakini pia kitu cha tatu ambacho unatakiwa kama kitatokelezea katika maisha yako wakati wa maisha ya maradhi yako haya ya kizunguzungu, basi kama hiki kitu kikitokelezea, fanya haraka kuja kupata tiba. Nacho ni nini? Tunasema suubati fi tanafus, utakapokuwa unajiona unapata shida ya upumuaji, upumuaji wako umekuwa unabana katika hali za namna hiyo, basi jitahidi uweze kufika ofisini kwetu tukupatie tiba. Lakini dhufu fi dhira'ain au saqain, kuwa na udhaifu wa mikono, miguu, yani umeshakuwa ni dhaifu tena, kutembea tena imekuwa ni shida, yani hivyo, yani unachechemea, hata fimbo yako kama ni mama kushika tu inakuwa tabu, kuinua hata chombo inakuwa ni shida. Hizi ni dalili mojawapo. Kama hii dalili inamtokelezea mtu ambaye ana tatizo la kizunguzungu, basi afanye haraka sana kuja kupata tiba. Ama kitu kingine tunasema sur'at darban alqalbi, darban alqalbi wa adami intidhamiha, kuwa na mapigo yenye kwenda mbio, mapigo yenye kwenda mbio ya moyo na ukosefu wa mpangilio wa mapigo ya moyo pia. Hiyo ni moja ya dalili ambayo itakutambulisha sasa hapa, fanya haraka, nenda kapate tiba. Lakini irtibaku au tadakhulu lkalami, kuna mtu mwenye tatizo hili la kizunguzungu atakuwa na, kama utatokelezewa na hii, fanya haraka uje upate dawa yetu hii. Tunasema irtibak au tadakhulu lkalami, yani kuwa na maneno yenye kukatika katika, yani wewe si bubu, lakini uongeaji wako sasa unakuwa kama unaanza kuwa kama kigugumizi fulani vile yani. Hizo ni dalili mojawapo za maradhi haya ya kizunguzungu ambayo inatakiwa sasa uende kuondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala, yani muda sasa muwafaka wa kwenda kutibika. Lakini kitu kingine, taathur au suubat almashi, kushindwa kutembea, yani utembeaji wako umekuwa ni mzito kwelikweli, yani unakuwa na athuru zile, fanya haraka uje utibike na kupata dawa yetu inaitwa Dukha. Lakini kitu kingine, qai almustamira, ukiwa unajiona una hali ya kutapika tapika kwa mara kwa mara, tena kutapika kwa endelevu, fanya haraka uje utibike. Taghayyuru mufajaa fi simai, tatizo lingine ni mabadiliko ya haraka ya usikivu wa mtu. Yaani mtu masikio yake alikuwa anasikia vizuri, lakini ghafla akaanza kuona masikio yake hayana tena ule usikivu uliokuwa ni mzuri, basi fanya haraka uje utibike tatizo la kizunguzungu hicho kinachokuzungusha. Na yapo mambo mengi ambayo ningeweza kuyaeleza katika jambo hili la kizunguzungu, lakini biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kueleza siku nyingine, kuelezea sababu za kizunguzungu ni zipi, ambayo yanaweza kuwa ni moja ya sababu ya kukuletea shida za namna kama hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini almuhimu, jitahidi upate dawa yetu inaitwa Dukha, sambamba na ruqya maalum iliyokwishafanyiwa. Popote pale ulipo, sitakufikishia na itaenda kuondosha matatizo yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah, kwa siku hii ya leo ni kuaga kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.